Mikononi mwake. Hii ni kauli ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Walimwambia Nebukadneza, Mungu aweza kutuokoa na moto huu, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia sanamu hii, fanya lolote. Nasema Watanzania, Mungu aweza kutuokoa na korona, hata asipotuokoa tusimkufuru kwa kusujudia mnyama. Wataalamu wetu, huu ndio wakati muko kwenye mtego. Mungu anaona aliwaacha hai ili wakati huu mumtetee. Elimu nayo ndio wakati inataka mumkufuru, mudharau uwepo wa kanisa, eti munaweza ninyi wenyewe. Wataalamu wetu, huu ndio wakati mnatakiwa mujulikane, muko upande gani? Hatukatai utaalamu, lakini Mungu asikufuriwe. Lazima mujue mtego wa shetani juu yenu, kwamba alitegemea sana nyie, atawatumia kutetea makusudi yake. Utaalamu wote usiopingana na Mungu tutakwenda nao, lakini wakusema tuache kufanya kazi tukae ndani, huo ama wakusema makanisa yataambukiza sana ugonjwa, afadhali basi tufie mikononi mwa Baba. Najua kadiri unavyozidi kusoma sana ndivyo mambo ya Mungu yanazidi kuwa upuzi. Na wenzetu wanaotuzunguka na walio mbali wamesoma sana, mambo ya Mungu ni upuzi. Hivyo tunaweza tukajikuta tunapitia vikwazo vya kila namna, lakini nasema ni heri tufie mikononi mwa Mungu kuliko vitisho hivyo. Huu ni wakati wa kusimama kidete pamoja na kiongozi wetu, kwa sababu maamuzi aliyoamua yako upande wa Mungu yanaweza yakawa yanapingana na wakubwa, na wanaweza wakawaza lolote kutumia watu wa ndani au wa nje. Nasema Watanzania, ni afadhali tufie mikononi mwa Baba. Mwenyezi Mungu, hata tusemeje, naweza kaniingilia kutokea huko. Sasa tunakugeukia wewe, umebaki wewe. Hata tutie huruma kama tumefanywa vibaya, sio suluhisho. Tukijiami ndo zaidi wanasema hawa wana kiburi. Sasa umebaki wewe, tunakutazama wewe ulianza taifa la Tanzania na watu wake tu.
Haleluya.
Umebaki hapa kwa mkono wako, mengi habari kutukuta tulivuka kwa mkono wako. Umebaki wewe katika nchi ya Tanzania, twakutazama wewe, wende nasi. Umebaki wewe katika nchi ya Tanzania. Mungu, sisi tunafahamu kuwa hata tukitia huruma hayo kitu, tukionyesha kwamba tunaweza tukaishi, tunaweza tukatoka salama, tunasema tuna kiburi, hatufuati taratibu za wakubwa.
Tumaini letu ushere ugwe.
Wewe unajua hatuna hatia, wewe unajua kwamba afya zetu tunazitia.
Lakini hatutamani kutatua tatizo kwa kuzalisha tatizo kubwa. Tunajua wakubwa wana teknolojia kubwa, wanaweza kutufanya lolote wakati wowote tusipofuata wanachotaka. Lakini Kikwete aliwahi kusema akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Tunajijua hatuna hatia. Maamuzi tunayoyafanya ni kulingana na mazingira yetu, kwamba sisi tukiiga kila walichokifanya wenyewe hapa kwetu Tanzania, Wanyakyusa wanasema kitakuwa kilalilali, afadhali ugonjwa wenyewe unavyoweza kuua. Na tunajua kwamba hiyo njaa na hizo shida zinaweza zikapelekea tukawa tayari kupokea msaada wenye masharti ambayo yanaweza akatuweka kwenye mazingira magumu zaidi. Tunajua hatuna hatia, tunafanya maamuzi ili tusiende kwenye shida kubwa zaidi. Lakini lolote litakalotokea, hapana, umebaki wewe, wewe Mungu sasa, wewe Baba, wewe unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza. Tumeshawahi kutishiwa mengi, yameshawahi kutokea mengi ambayo yalionekana dhahiri yangalituondoa, lakini kwa mkono wako tuliendelea. Hata sasa unaweza kwa hatari yoyote.
Urusubiro rwetu, urusubiro rwetu, ushere ugwe, ushere ugwe, urusubiro rwetu, rwetu luketile. Umebaki wewe, umebaki wewe, tumaini letu limebaki, umebaki wewe, umebaki wewe, tumaini letu oh, limebaki, umebaki wewe, umebaki wewe ya Tanzania, tumaini letu limebaki kwako.
Haleluya, haleluya. Ukweli, heri tufie kanisani, heri tufie mikononi mwa nani? Heri tufie mikononi mwa Mungu. Yote yatapita, ibada hazitapita. Yote yatapita, kanisa halitapita. Mataifa yatapita, wafalme watapita, mawaziri watapita, kanisa halitapita. Haleluya. Wengi wakinyamaza hawana masilahi na roho za watu, hawana masilahi na uhai. Kuna watu wanakula wanasubiri kufa waondoke. Kuna watu wanaiba wanasubiri kufa waondoke. Wapo wahubiri wakubwa, yes, lakini wanachopigania watakula nini, watavaa nini, wataishije kupitia watu. Tuko watu ambao ibada ndio uhai, ndio kuishi. Tuko watu tumesoma maandiko. Wako watu walifanya ibada, walifikisha miaka 120, nguvu zao ziko pale pale, macho yao hajapofuka. Wako watu walikuwa na miaka 85, wana nguvu za miaka 40 kwa ibada. Amen. Amen. Tuko watu kwa ibada tunaishi siku nyingi, tuna afya, ni wazima. Ilikuwa ni kawaida kulazwa mahospitali, ilikuwa ni kawaida kila mwaka kulazwa mara mbili mara tatu. Homa ilikuwa kawaida, vichwa ilikuwa kawaida.